Maswahaba walioafikiwa wakawekwa kwenye vita vya Badri, na kama tulioeleza vita vya Badri ndio vita vya kwanza. Kuna kisomo watu husoma kupitia kuwataja hawa watu wa Ahlul Badri ambao waita tawassul. Wengine hupinga yale alivyosema, naam. Hata wengine humpinga Mungu. Huu Uislamu wenyewe hupingwa, wewe atakayepingwa Albadiri hupingwa. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi kudsi, anena ana wa banil insi wal jinni fi naba'in adhim, mimi na binadamu na majini tuna habari kubwa. Kuulizwa habari gani ya Rab? Akasema mimi huwateremshia riziki yangu, wao huniteremshia matusi. Kuna mimi nina mke, mimi nina yani ndio fadhila. Umeona binadamu. Sasa kwanza si dalili kwamba kitu kikipingwa hakifai. Mungu hupingwa, hafai. Mtume, kuna mtu kimuuliza mwambia Muhammad, akamwambia no, is not my prophet. Sasa ndo dalili kwa hafai. Ahlul Badri ni watu Mungu aliwatagua kuwa ndio wa kwanza watakao kuunusuru Uislamu, kwa sababu Mtume hakuomba dua hii ila kwenye vita vya Badri. Alimwambia Mwenyezi Mungu, intahlik hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada, wakifa hawa hakuna tena mambo kuabudiwa, usishike tamaa. Je, Mtume alikuwa haamini? Ataka kuwaonesha maswahaba, angeomba kwa siri hii dua, lakini ataka kuwaonesha maswahaba kwamba kumuomba Mungu ni muhimu. Mimi najua Mungu ataninusuru, lakini kumuomba ni muhimu. Sasa hawa watu Ahlul Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam waliulizana na Jibrili, akamwambia Jibril, Jibril, malaika gani kwenu bora? Mtume akamwambia, kwani nyinyi kwako wewe ni maswahaba gani kwako bora? Akamwambia wale waliohudhuria vita za Badri. Akamwambia hata sisi wale malaika waliohudhuria vita vya Badri ni bora kuliko wale malaika wengine. Akamuuliza kwa nini? Mtume akamwambia kwa sababu inna Allaha talaa ala ahli al-Badri faqala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Mwenyezi Mungu aliwaangalia wale watu wa ahli al-Badri, wale waliohudhuria Badri, akamwambia fanyeni mutakalo, nshawasamehe. Watu wengine hawafahamu maana hili. Watu wa Badri waliambiwa fanyeni mtakalo na hawakufanya ila litakiwalo. Mimi na wewe hatuyaambiwa huifanyia tutakialo. Wale waliambiwa fanyeni mtakalo na hawakufanya ila litakiwalo. Mimi na wewe hatujapewa ruhusa kufanya lolote, hujifanyia tutakialo. Jeuri ni nani? Sasa kukaja masala ya tawassul. Tawassul ni nini? Tawassul ni kuomba kwa kupitia, ndio maana tawassul. Tawassul ni kuomba kwa kupitia. Sasa wanazuoni kuna mambo matatu wamekubaliana haya yafaa. Kuna mambo moja ndo wametofautiana. Jambo la kwanza, kuomba kupitia jina la Mwenyezi Mungu, wasema hii yafaa moja kwa moja. Kuomba kupitia jina la Mwenyezi Mungu hakuna neno. Kuomba kupitia sifa za Mwenyezi Mungu haina neno. Tatu, kuomba kwa amali njema. Kuomba kupitia amali njema. Kuomba kupitia amali njema. E Mola, mimi nimetoa hizi zaka, kwa baraka ya hizi zaka nilozitoa nifanyie na mimi kitu fulani. Hii hakuna weza kuipinga kwa sababu ile hadithi ya watu watatu walioingia kwenye lile pango, wale akasema ya Rabbi, ikiwa mimi niliwaangalia wale wazee si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi. Ule mmoja akasema ikiwa mimi nilimlipa ule mfanyikazi si kwa ajili ya jambo jingine la kutaka radhi zako, fafarij. Ule mmoja umeona, aomba kupitia amali nyingine. Akasema kuomba kupitia mja mwema lakini akiwa hai, yani kwambia hebu niombe na mimi. Sasa mahala waliotofautiana ni kuomba kwa alokufa, na hapa ndio nataka mnisikilize vizuri. Kuomba kwa aliye kufa, wao wakubali kuomba kwa amali njema, lakini aliyokufa hata kama ni mtume haifai. Lakini suala, kila Muislamu ajua kuswali ni amali njema, si njema? Kufunga, Lakini huku kuswali kwako na mtume bora kwa Mwenyezi Mungu. Hii swala yako wewe fidhuli, swala yako hii uswalio na Qurani yako hii uisomayo na mtume bora. Sasa yani wewe uwate mtume kwa ajili ya mali yako, wewe una akili kweli? Wewe utakumwomba Mwenyezi Mungu badala ya kumwambia ya Rabbi nakuomba kwa mapenzi yako ya mtume, mwambie ya Rabbi nakuomba kwa swala yangu. Swala gani wewe? Una swala gani wewe swalio? Swala yote ufikiria dukani. Pole bisukar. Swala yote ufikiria barabarani, swala yote ufikiria nyumbani, swala yote ufikiria futari. Umemwata mtume kwa swala yako? Tuko hapa. Pili, huyu maiti usotaka wewe usema haifai kuomba kupitia maiti, kwani wewe waomba kwa yeye au kwa mema yake? Mema hufa. Mimi pale nendapo, ya Rabbi nakuomba kwa hawa watu wa Ahli Badri, mimi naomba Ahli Badri kama wao au kwa yale mema yao? Jamanini, ukiwa hutokuwa makini hutonifahamu. Mimi pale ninapokwenda kwa maiti nikasema ya Rabbi, huyu mja mwema, na kuomba kwa huyu mja mwema nipe kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nimeomba kwa yeye kama yeye au kwa mema alionao yeye? Kuna makaburi mangapi hata pale? Si maiti wale? Kama nalikuwa nataka kuomba kama maiti, ngambia ya Rabbi, kwa hawa sawa walevi, sawa wasagaji, sawa wavutaji bangi, mimi nachagua, na ule nimchaguae natarajia kwamba ana mema kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mema, hata Waswahili unena mema haya, basi kabla hayaozi mema hayafi. Si afae ndo huoza? Kama kitu hakiozi kimekufa. Kifacho ndo huoza, kisooza maana yake hakifi. Sasa ikiwa mimi naomba kwa mema yao, mema huoza, mema hufa. Akhi, watu hawana akili tu. Fai kuomba na kwa maiti. Akhi, mimi sijaomba kwa maiti, mimi nimeomba kwa mema yalionayo maiti. Huwezi, hakuna, hujamsikia mtu hata mmoja, ya Rabbi, mimi nakuomba kwa fulani kwa yeye ni fulani. Fulani kwa kuwa yeye ni mja mwema, fulani kwa kuwa alifanya mambo mema. Lakini naomba kwa Izudini kama kwamba yeye ni Izudini. Kwamba yeye ni Izudini. Kwa kuwa fulani aliwahi kuwa amefundisha watu Qur'ani, amehifadhisha watu Qur'ani, amepigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo. Kisha watu wa Badri wale waliokwenda kupigana Badri au watu waliokufa katika vita vya Uhud, twafaa kuwaita maiti? Mwenyezi Mungu asemaje? Wala taqulu, usiseme, tahadhari, liman yuqtalu fi sabilillahi, usiseme maiti. Nisemeje? Bal ahyaun, ahyaun, hao ndio hai. Lakini tuwate uhai wa maana, uhai wa hisi. Hakuna aombaye kwa Abubakar kama Abubakar. Kwani Abubakar alikuwa Abubakar kwa ajili kuwa ni Abubakar au kwa ajili ya kumnusuru Mtume? Hebu niambia, ule Abubakar alikuwa ni Abubakar kwa kuwa ameitwa Abubakar au kwa ajili ya Abubakar alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio mpaka akawa Abubakar. Sayyidina Umar hakuwa Umar ila kwa ajili ya kumnusuru Mtume. Sasa mimi naomba kwa ile nusra alosimama nayo, naomba kwa yale mema alofanya nayo. Lakini mtu kutofahamu, wale henda kuomba maiti. Hakuna henda kuomba maiti. Watu henda kuomba kwa mema ya maiti. Mema hayafi, mema hayaozi. Na Mtume swalla sallam aliomba, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alaik, mimi nakuomba kwa haki ya wenye kuomba. Kuna haki ya mwenye kuomba kama yeye Mtume? Mbona wewe Mtume aomba kwa kupitia waloomba. Yake kuna hodari wa kuomba zaidi ya Mtume? La. Mlango wa tawassul ya akhi ni mlango mwepesi na mlango rahisi, lakini watu wala hakuna katika sharia ati kwamba twaogopa asifanye shirki. La. An-nasu idha tatarraqa alayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Nasi yawezekana, khalas hufai kuitolea dalili. Awezekana kisha akamwabudu. Ulimwona nani akaenda kaburini kumuuliza wewe umekuwa kuabudu hapa? Ha? La.
La, hakuna abudiwa kaburi hata mmoja. Lakini wakienda hutufu. Kwani ukitufu kwenye kitu ndio umekiabudu? Wewe ukaenda Maka ufanya nini? Atufu Alkaba umekwenda kuliabudu? Yule anaitufu kwenye Alkaba ameliabudu? Kutufu kitu si maana kuabudu. Mimi natufu kwamba tumewekewa ni ibada ya kutufu, ni ibada ya kutufu. Lakini ibada hii namfanyia nani? Au tunamfanyia Alkaba? Kuna anayetufu kwamba kwa ajili ya Alkaba au anatufu kwa ajili ya Mungu? Sijui mmenifahamu hapa? Tumefahamu hapa? Tu ya akhi, hata maelezo hawajui namna kueleza. Nyinyi ndio mkatufu kwenye makaburi. Ehe, kutufu kwenye kaburi ndi shirki. Anaitufu kwenye Alkaba shirki. Sisi utufu Alkaba, kwani huliabudu lile Alkaba? Lakini hatukuambiwa. Sasa nikifanya kitu nsoambiwa, huambiwa ni makosa. Wewe kwanza, mimi nikizunguka kwenye lile Alkaba ulipiga picha, huambiwa utufu. Itaambiwa wakati gani ikiwa wewe hutufu? Mathalan, hela ika hicho kiti hapa, kile kiti cha green kieke hapo, hata hapo katikati kieke tu hapo. Hili tunene ni Alkaba. Mtu akatoka hapa, toka hapa azunguka, umeona azunguka hapo? Alkaba liko upande wa nini eh? Alkaba uko mkono wake wa nini? Yafaa kutufu kwa mkono wa kulia mpaka Alkaba ya upande gani? Lakini uzunguka hazunguki. Sasa tutamwambia utufu? Ha? Tutamwambia utufu. Pili, zunguka kwa kushoto. Lakini hakutia nia mwenye uyazunguka tu, ana mtu amefuatana naye wazunguka, ametufu. Yani huyu ameniona mimi babake na hata kuzungumza na mimi kwenye tawafu faa kuzungumza haifai? Kwenye tawafu faa kuzungumza haifai? Hamuyunyi? Yafaa kwenye tawafu kuzungumza, isofaa kwenye swala tu. Mwaweza kwa matufu matia story, uzuri utasome dua, lakini kwenye tawafu ukizungumza haina neno. Kwenye tawafu ukizungumza haiaffect ile tawafu. Wetia story haina neno. Umenifahamu ha? Kwenye tawafu jamanini, kuzungumza si haramu, si uzuri tu, lakini si haramu wala haivundi swala, haivundi tawafu wala haibatilishi. Sasa mtu amemwona mtu kwenye tawafu, ndo msitie story, akaona mimi nimekaa, mimi nishamaliza, lakini nakutafuta siku zote, nimekuona wewe watufu. Bosi, vipi yale mambo yetu? Ah, wallahi tena unajua tena mimi nilishamwambia nani, wewe watufu na mimi nazunguka na wewe twatia story, na mimi nitaandikiwa na tufu, mimi natia story na wewe. Kwa hiyo mpaka nia. Haya, nia kutufu kaburi ni Mtume amesema innamal a'malu, yani ukitufu bila nia haiswi. Je, kaburi ukitufu bila nia pia itaswi? Nani atiao nia? Nia hiyo utiwa vipi? Akhi, mambo mengine. Kisha muelimishe, mwambie mbona wewe wafanya kwani makosa. Utakuta mara nyingi mtu afanya kosa kama leo, ukimuuliza kwani makosa, hajui kamwe. Sasa Mwenyezi Mungu hutukua mtu akifanya jambo bila kuwa hajui kama makosa. Naam, haya, amewafungulia mlango ule. Kuna mwingine, imamu aweza kuswalisha swala ya janaiza akawa ndani na amevaa viatu. Wajua kuswali na viatu yafaa, bora vile viatu viwe tahara, lakini sijakwambia yafaa ukaja ukaingia viatu msikitini utapigwa, utakutiwa bakora baba. Haswa sisi Waafrika tushukuruni, wallahi sisi Waafrika jamani, sisi Waafrika tuna heshima na dini mambo mengi sana. Wewe wajua Arabuni waweza kwenda, kuna sehemu waweza kwenda ukamwona mtu ameweka mswahafu chini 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 wazi. Mimi nimekaa sana Arabuni, msinione yao na wajua in out, ameweka swa. Sisi huko subutu, huku kwetu tena mtu akiondosha mswahafu chini mwanzo afanya nini? Ushumu, kisha akaweka kifuani akaona kama sijui nini. Akhi, sisi tuheshimu. Kadhalika sisi huku si rahisi kumwona mtu ameingia msikitini na nini chepeo ile kepu. Maka utaadirika vijana za Kiarabu nyewe wameingia na zikepu kepu zao. Nakumbuka Lamu siku moja alikuwa kuna harusi, kukaa kuna vijana wamekuja sijui wa kutoka wapi, wameingia msikitini, jamaa waliwaangata holo male holo mshida mpaka nde. Hey, hizi hazikutengezewa misikitini, sisi tuna kofia zetu za msikiti. Si makosa, lakini heshima ya msikiti, heshima ya msikiti. We mwenyewe ukienda State House huvaa ile.
Utaona si heshima kwenda kuonana na rais uve chepeo, wewe waja kwa Mungu na chepeo. Sasa kuna vitu heshima. Sasa ile kuingia msikitini na viatu ni heshima, lakini kuswali na viatu yafaa. Umenifahamu? Si makosa, lazima tuelezee ni dini, si makosa, lakini haipendezi. Lakini sasa uko kawandani uvue, jua kali, baba utaswalika? Au kuna mahala ukizivua jamaa uziangalia, ngoja uvue tu, ukizieka enda unazo, nitaswali nazo sikuati. Umenifahamu? Naam. Mwingine talaka tatu, lakini baadaye kagundulika miskini kule kumuata ilikuwa ni sihri, na sasa sihri imemtoka na yeye ampenda mkewe, atafanya nini? Aliwahi kufanya jambo lisokuwa kawaida kwa hiyo sihri, au ni hilo la talaka tu? Aliwahi kutukua noti ya 1000 akaikata, aliwahi kutuma M-Pesa makosa. Manake wajua watu sisi jamanini, mi hupenda sana kuisema ibara hii. Jambo lolote ukisikia ni haramu halikuharamishwa na mwanachuoni, limeharamishwa na nani? Allah. Jambo lolote ukisikia ni lazima halikulazimishwa na mwanachuoni, limelazimishwa na nani? Sasa wewe pale umwambia hapo shekhe, mimi siwezi, mimi nitakwambia sawa, lakini ajua kweli waweza au huwezi nani? Na pale umwambia hapo shekhe, nimekula kwa dharura, wallahi alikuwa sitaki kula. Si mimi nilokukataza hiyo dharura, utakwenda kumwelezea nani? Allah. Na yeye ya'lamu sirra wa akhfa, ajua kweli dharura au si kweli. Sasa wewe unapa alikuwa ni uganga tu, mimi nitakuelewa, lakini kuna na Mungu. Utamweleza Mungu, kisha ukitoka pale, Sheikh, namtia dole. Hukunitia mimi dole, umejitia mwenyewe. Si mimi nilokataza kwamba ukimwata mwanamke talaka tatu ufai tena mpaka olewe. Sasa wewe uje unaniambia mimi, ustadh, hasira bwana zilikuwa zinipanda bwana, nikorofisha kweli bwana, nikoma hapa nikaingia kwenye message bwana, mimi hata sijifahamu, nikamtumia message mmekuacha talaka tatu. Kwa nini usingie M-Pesa ukamtumia 3000? Wewe una hasira hujifahamu, ilikuwa message M-Pesa uone kama message, uingie uandike 3000. Tungesema kweli wewe una hasira, lakini hasira huingii kwenye M-Pesa, waingia kwenye message tena jina lake. Au umeingia kweli ni hasira ukamtumia mamako, mama amekuata talaka tatu, utasema kweli ni hasira, lakini umetafuta jina la mkeo na ukamtumia, ati wewe una hasira hujifahamu. Ungejifahamu si ungemtia na makofi? Ya akhi, tusitezane shere, tusidanganyane. Hii ni dini ya nani? Allah. Usije ukamdanganya shekhe ukaona ukajiona wewe ni mjanja. Kuna na hukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hadanganyiki. Tumefahamu ha? Naam. Kwa hiyo sisi tutakuuliza, uliwahi kufanya tukio lolote si la kawaida kwa ajili ya hiyo sihri? Ah, sijawahi. Yaani sihri yako imekupelekea wewe kumwata mkeo talaka tatu. Ah, pole, samani. Ukija kwangu nakwambia samani, lakini nitajiwa hata siku moja aliwahi kutoka tuputupu. Kweli sihri. Siku moja alitukua senti akazichoma, kweli. Siku moja alimtia mamake ngumi, kweli. Lakini wewe huna tukio ulolifanya kwa ajili ya sihri ila kumwambia mkeo umekuacha talaka ngapi? Ah, mwambie akuroge tena. Baki huko huko, sio na haja kuwa na akili. Tuko? Naam. Asema sisi tumeletewa mitume. Je, majini wameletewa mitume? Sisi na majini ni ngoma draw. Sisi na majini ni ngoma. Mtume yoyote aliyokwenda kwa watu wowote alienda kwa majini wao pia. Umeona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si alikaa na maswahaba akazungumza nao, pia alikaa na majini akazungumza nao. Soma katika annahu istamaa nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi faamanna bih. Walikimsikiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao majini mitume yao ni mitume yetu, kwa sababu hukumu ya majini ni hukumu yetu. Jini labda nikufahamisha kitu kimoja, jini ni aloamini. Ikiwa hakuamini haitwi jini, huitwa shetani. Ukisikia shetani, yani ni ule kiumbe alo Kama sisi binadamu, akiwa uko sawa ataitwa nani? Mumin. Akiwa haamini Mwenyezi Mungu ataitwa si Muislamu. Sasa na majini, ukimwona mtu amekuwa amefuata sharia itakiwavyo, huyo huitwa jini. Ikiwa hafuati, huyo huitwa nani? Shetani. Shatana, yani amejitenga yeye na mambo yatakiwao. Jini ni mzuri, lakini sisi Kiswahili humwambia mtu ana jini, maanake ana mbaya, ana shetani, hana jini. Lakini mwenye jini si mbaya. Jini ni kiumbe mzuri, si hao? Inna sami'na, Mwenyezi Mungu hakunena suratu shaitani na jini. Umefahamu? Na zamani hao mashetani walikuwa wakiogopa. Zamani ilikuwa jini waambia ule waambiwa jini mengiwa na mtu. Sisi leo waambia mengiwa na mtu, mengiwa na jini. Zamani sisi tukioingia majini tukiwatesa kama vile wanavyotutesa wao, kisha wakazengea ruqya, kisha ikabadilika. Wakana rijalun minal insi yaudhuna birijalin, nena ile aya wakana, nena ile aya katika suratul Jinni, birijalin minal jinni duhum rahaqa. Majini walikituogopa sisi, kisha sisi Mungu akatujalia tukarudi tukawaogopa wao. Kama leo watu hawaipendi Qurani, lakini wameishika Qurani kwa ajili ya kuogopa majini. Ama majini imekuwa kheri, yameingia siku hizi. Unajua majini yamekuwa mingi, kila nyumba ukipita utasikia usomwa ruqya, umetiwa kaseti ya ruqya. Si kwamba apenda Qurani mno, kwa ajili jini lisiingie. Na kwa nini wajua watu wakawa huingiwa sana na majini? Unajua sababu gani watu huingiwa sana na majini? Kitu cha kwanza, hawana adhkari, kukosekana adhkari za asubuhi na za jioni. Yaani majini si new version, si simu kwamba zamani alikuwa hakuna mobile mara zikatengenezwa. Majini ni watu walioko kuanzia zamani, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuingia mahala kwa sababu wakija nyumba, ya Rabbana waafu anna wamhu alladhi kana minna ya dhal jalal wal ikram amitna ala dini lislam ya qawiyu ya matino fi sharra dhalimin. Jini tangia hapo. Lakini leo ukipita mahala kuku kapanda baskili sijui nani, basi majini wataingia. Hakuna kutajwa Mungu nyumbani, haitajwi Mungu asubuhi. Yaani mama zetu tulikiona wakipika viazi vya karai na huku anasoma adhkari, kwa sababu wao walikisoma kuanzia vijana. Sista zetu majumbani mwetu magharibi na isha, magharibi na isha ilikuwa hakuna story, hakuna kuangalia fereha wala fedheha, ni kusomwa Yasini idha wakati tabaraka, kusomwa na Yasini idha wakati tabaraka, Ratibul Haddad au Ratibul Atas, bas hakuna story ingine. Yeo magharibi majumba mwetu hata kuangalia habari za mitume. Mtu magharibi badala kusikiliza hata kuangalia habari, habari hizo hazina ukweli hata mmoja. Sasa Mungu ametuletea majini majumbani, ma TV. Hakuna majini, ma TV ndo aleta majini na hizi cable na hao kina ma wifi na mawifi. Yahi, zamani ilikuwa ni nadira ukisikia mtu amepatikana na jini, ni kitu nadira. Manake wazee wazee kama hawa ukimuuliza, wewe wakumbuka wenzako wangapi walikuwa na majini? Wakumbuka? Hakumbuki. Lakini sisi vijana watele, ukitaka mimi nitakutaia Ahlul Badri wana majini. Yahi, naam.
Hapo hapo kabla sijasahau,
Aha.
kati.
Suala hapa limeulizwa hivi: je, mtu yuwatoa zaka, ana watu amewahesabu atakuwapa zaka, afaa kumpa mzazi wake zaka? Zaka hufai kumpa kila ambaye kwamba analazimiwa wewe umlishe. Sikiza kwa makini, mtu yoyote ambaye kwamba wewe ni lazima umlishe, hufai kumpa zaka.
Umeifahamu mwanzo hii sentence umeifahamu? Mzazi wako una hali mbili. Kuna saa ingine mzazi anajiangalia mwenyewe, we humlishi. Maadamu we humlishi, we humvishi, wafaa kumpa. Kuna saa ingine la, mzazi hawezi tena, unamwangalia wewe kila kitu. Amekuwa mzazi na mtoto wako sawa sawa katika responsibility. Wewe ni responsible wa mtoto na responsible wa mzazi, huyu humpi. Lakini sasa tuje hapa, tujalie wewe una zaka zako za kutoa ni milioni 10 za kutoa, sio yani zile ambazo lazima utoe ni milioni 10, maana yake utakuwa una mabilioni wewe bila shaka. 2.5, yani yale mali yako ukifanya 2.5 yake umepata ni utoe 100 million itoe zaka. Sawa? 100 million ndio wewe wafaa uzitoe zaka. Mzazi wako utampanga? Haya, turudi. Wewe una 300,000. 300,000 zaka zake ni ngapi? 7,500. 300,000 2.5 yake ni ngapi? 75. Kweli utampa babako zote? Kweli utampa mamako zote? Yaki kwenye 300,000 toa 10 mpe baba bila zaka. Una adabu mno eh? Kama alikuwa si zaka onesha ungempa. Pole, sikwambii wewe. Yaani unajua hili swala pengine sasa Ramadhani hii ni zaidi ya mara 10. Yaani mimi nashangaa, mimi sina cha kumpa mzazi wangu ila ni zaka. Yaani wewe zile zaka ni 2.5. 2.5 kama watakumpa mzazi wako ile 2.5 itoe, zibakia zote mpe mzazi wako. Kwa binadamu. Yaani wewe washindwa kumpa mzazi wako mpaka zaka. Kama alikuwa haikuwekwa zaka, onesha mtu mzazi wako hangeona kheri yako. Unajua zingine usiangalie yafaa haifai, angalia kiwewe tu. Yaani mpaka baba, haya kuna na hii sadaka katiti na mimi nakupa. Yaani mtoto mwanangu, kama alikuwa huna sadaka, baba nikupe kutoka wa. Wewe una zaka. Zaka ni 2.5. Manake una 100,000, 2,500. 2,500 kwenye 100,000 imebakia ngapi? 97. Hiyo 97,500 wewe bakia na 90. Zibakia umpe babako mpaka ukampe kwenye ile zaka. Mungu asinijalie na imani hiyo. Kama ni mimi sitompa babangu wala mamangu ila zaka, Mungu asinipe senti za zaka. Afadhali nisiwe nazo. Afadhali usiwe nazo. Mimi ushangaa kiwa kuna mtu humpa babake zaka au mamake zaka. Mungu asitufikisha tukawa na ni mtihani, ni mtihani. Ki Mungu atupe imani. Haifai kumpa mzazi. Na nimefurahi hilo swala. Na najua si wewe, na mimi upenda namna hiyo swala mtu kuuliza kujua kwamba hili ndio lilowekelea. Haifai. Ikiwa ule mzazi wamlisha, haifai. Ikiwa humlishi, kisharia yafaa. Ndugu automatically yafaa ndugu zako, hata kama walisha, kwa sababu kuna kulisha aza sio responsible. Analisha ni kama hisani. Ndugu yako ukimlisha ni hisani, mama mkwe ni hisani, baba mkwe ni hisani, brother ni hisani, si jukumu. Hata mamako akwambia waangalie ndugu zako, waangalie ni hisani, lakini si jukumu. Sasa wale waweza ukawapa zaka. Sawa Bisukar, uko hapo? Haya. Mwingine nafikiri imekwisha. Tutieni dua inshallah. Mimi napenda kuwapa shukrani sana watu wa Mwingi wale walopanga hii barnamiji. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, Mwenyezi Mungu awapangie mambo yao, Mwenyezi Mungu awafurahishe, na nyinyi mliohudhuria Mungu atawahudhurisha katika mambo yake huko siku, awahudhurishe peponi inshallah. Kadhalika na wale waliotuleta sisi kutoka Kitui, kama hakutuleta wangeamua hatwendi. Mimi hata sijui huko Kitui matatu pandwa wapi wala wapi. Pia na wao Mwenyezi Mungu atawasahilishia ndia kwenda peponi inshallah. Inshallah, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao.
Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa wakatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awape nuru katika makaburi yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wake Mwenyezi Mungu atupe kushikana mpaka kuhatimishana, na wale wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.